Pride.
Machafuko yasiyodhibitika yamepamba moto katika nchi ya Ufaransa na sasa jeshi la polisi la nchi hiyo limeamua kutumia droni, yaani ndege zisizo na rubani, dhidi ya waandamanaji wenye hasira kali. Serikali ya Emmanuel Macron imeruhusu kutumia mbinu hiyo katika maeneo na miji tofauti ya Ufaransa, ukiwemo mji mkuu wa Paris, baada ya kushindwa kudhibiti hali hiyo na kushamiri machafuko katika mji huo. Waziri Mkuu wa Ufaransa Elisabeth Borne amekiri kuwa serikali yake imekuwa na kazi ngumu ya kurejesha utulivu katika siku za hivi karibuni na kusisitiza kwamba mamlaka ya mji wa Paris itatumia nguvu ilizonazo kuzuia maandamano hayo. Hayo yamejiri mara baada ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuwataka mawaziri kutumia nyenzo hizo alizonazo kurejesha utulivu nchini humo. Hapo awali, Rais Macron mwenye msimamo mkali alikuwa amepiga marufuku mitandao ya kijamii na kudai kuwa game za kwenye kompyuta zinachangia sana machafuko hayo. Julai 7 mwaka huu, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Ufaransa ilitangaza kuwa imeamua kuzima intaneti kwa muda mfupi na kufunga mitandao ya kijamii ili kupunguza makali ya maandamano hayo. Juni 27 mwaka huu, afisa mmoja wa jeshi la polisi la Ufaransa alimuua kidhulma kwa kumpiga risasi kijana mwenye umri wa miaka 17 mwenye asili ya kaskazini mwa Afrika anayejulikana kwa jina la Nahel Merzouk. Ukatili huo uliofanyika mchana umesababisha maandamano makubwa ambayo yanaendelea hadi hivi sasa katika maeneo tofauti ya nchi hiyo ya Ulaya Magharibi. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron hivi sasa yupo mstari wa mbele kuchukua hatua kali mno dhidi ya waandamanaji kama vile kuwatia mbaroni, kufunga mitandao ya kijamii, kuzima intaneti na hata sasa ameamua kutumia ndege zisizo na rubani dhidi ya waandamanaji hao. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari. Langu jina ni Sanifa Khalifa.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.